Wanataka kusikia lini wanapata umeme. Changamoto ni mita haijasajiliwa.
Kiongozi, samahani, naomba radhi, naomba hiyo mita namba tuisajili mkuu.
Na naomba nikutajie hapo ulipo, unaweza kuandika.
Sasa hivi tuisajili. Kiongozi, naomba unirushie message tafadhali.
Haya, nitakurushia message na nikisha isajili umeme unaingia lini?
Kiongozi, naomba hiyo nitakupa majibu ndani ya muda mfupi tu. Ndani ya muda mfupi tu kiongozi, nakupa majibu ya hiyo.
Basi nakutumia mita hapa kwenye message yangu, na ninaomba wananchi hawa ambao Mheshimiwa Rais anahitaji wajikwamue kiuchumi, soko la Chita wapate umeme, maana wameshafanya jitihada, umeme uko kwenye soko, changamoto ni mita tu.
Ndiyo kiongozi. Ndiyo. Ndiyo kiongozi. Ndiyo. Kiongozi, naomba niwaombe radhi, naomba niombe radhi, naomba nifuatilie kiongozi ili wapate umeme.
Na nikueleze tu kwamba mimi nakushukuru na nakupongeza kwa kazi nzuri.
Nakushukuru sana kiongozi, tuko pamoja, tuwahudumie wananchi kiongozi.
Asante. Naomba mita sasa hivi nitume. Njoo niambie mama, kwa sababu muda umeenda kwa watu. Chukua serious, yani kwa umakini sana na kwa msisitizo mkubwa, wala halihitaji fedha, halihitaji fedha. Hot station ni kuwaeleza, nadhani kwa kuwa nakwenda Dodoma, ndio maana nikasema nilipita hapa. Bunge letu litaanza hivi karibuni, tarehe 17 tutaanza vikao vya kamati za bunge. Tutaanza nayo kwa kweli tunakamilisha jambo hili. Lakini mimi naona pale tuwe na banda la abiria. Sasa ni kazi ya sisi madiwani kwenye halmashauri. Tujenge banda letu pale, tutafute eneo zuri pale, tujenge banda la kujikinga mvua na jua. Mmenielewa jamani? Lakini nikasema kwenye hot station kuna biashara. Mama ana ndizi anapeleka haya, ana kitumbua anauza, ana andazi anauza, si ndio jamani? Ndio. Sasa kwenye bile banda basi liwe na kivuli ambacho mtu mimi hata nikishika ruhelo na ndizi zangu, si ndio? Hey, hapa 200, si ndio? Ndio. Ndio maisha yetu jamani, si ndio? Ndio. Hey, maana mimi uzuri nimeishi huko Kangawalo pale, nimesoma shule ya msingi Tongoa. Ila malezi yangu nilikuwa naishi na bibi. Sasa pale tutamaliza, patakwenda vizuri. Mheshimiwa Diwani, hii sio la kwako. Wala sikubebeshe mzigo, ile ni ya kwako. Weka kimya, yapo ya kwako. Weka ya kwako ni kutaandaa eneo. Kwa hiyo majukumu ya kwako na kuachia pale, andaa eneo. Lakini pia nimeelekeza Mheshimiwa Diwani na kamati yake ya maendeleo ya kata. Hapa sokoni nitasema nini? Nimeambiwa mna umeme hapo. Mwishoni nitasema kitu hapo. Uweke umeme mapema sana. Nitasema hapo umeme uingie, tuuze hata wakati saa mbili mbili zile umeme uwepo, si ndio jamani? Ndio. Au umeme ona zahanati yetu inachanga. Ndio. Naleta mashine pale mapema sana. Shule ya msingi pia mwalimu alinieleza hawana umeme watoto pale. Ndio. Zahanati umeme umefika. Shule ya msingi pale kuna kama hatua 20 tu hamna umeme. Pale tunaunganisha umeme kutoka kwenye zahanati. Sawa jamani?
Changamoto ya umeme tulionayo, mita haijasajiliwa. Tumeingiza umeme tarehe 3 mwezi huu wa kwanza, umewaka siku 3, fika jana umezima. Tumejaribu kuingiza luku, meseji iliyorudi kwamba mita haitambuliki. Kwa mbunge tumeomba atusaidie maji yafike chooni, atusaidie ukarabati wa choo, lakini pia tumempa changamoto ya mgogoro wa leseni ya biashara ya samaki ambayo halmashauri inasema haitambui na hakuna nakala yoyote ya barua ya kusitisha leseni hiyo kutoka halmashauri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kumpigia meneja wa TANESCO na kumtumia namba ya mita. Nafikiri hivi karibuni changamoto itakuwa imetatuliwa.